Baada ya Iran kutangaza haipo tayari kuendelea na uhusiano na IAEA, sasa shirika hilo la nishati atomiki ulimwenguni linatengeneza mazingira ya kuwa karibu na Iran na kutengeneza uhusiano kama ilivyokuwa miaka iliyopita. Timu ya IAEA imeeleza kwamba ipo tayari kufanya kazi pamoja na Iran, huku Iran ikisema haipo tayari kufanya kazi nao. Lakini wakati huu, kutokana na mashauriano ya muda mrefu, Iran iliwahi kusema kwamba haitakuwa tayari kuwaruhusu kuingia katika taifa lao. Lakini wakati huu IAEA imepiga hodi kwa mara nyingine tena nchini Iran, huku naibu waziri wa mambo ya kigeni wa Iran Kazem Gharibabadi akisema ujumbe wa masuala ya kiufundi kutoka shirika la nishati ya atomiki IAEA hivi karibuni watazuru Teheran, lakini hawataruhusiwa kutembelea vituo vya nyuklia vya Iran. Gharibabadi ambaye yuko New York amesema kuwa Iran imekubali ziara ya timu ya kiufundi ya IAEA mjini Teheran katika muda wa wiki 2 ama 3 zijazo. Shirika la habari la Reuters limenukuu shirika la kimataifa la nishati ya atomiki likisema kwamba mkurugenzi mkuu wa shirika hilo Rafael Grossi anaendelea kufanya mazungumzo kikamilifu na pande zote zinazohusika na suala la nyuklia la Iran. Inaonekana kuwa ziara hii imepangwa kwa muda kabla ya mkutano wa robo mwaka wa baraza la magavana ambao umepangwa kushughulikia suala la nyuklia la Iran tena mnamo mwezi Septemba. Gharibabadi amesisitiza kuendelea kwa mpango wa nyuklia wa Iran na kuonya juu ya uchochezi unaofanywa na serikali za Ulaya na kwa kurejeshwa kwa vikwazo vya Baraza la Usalama dhidi ya Iran kutakabiliwa vikali na nchi hiyo. Serikali tatu za Uingereza, Ufaransa na Ujerumani zimeipa Iran hadi mwisho wa mwezi Agasti, takribani wiki 5 kutoka sasa, kuingia katika makubaliano mapya ya nyuklia au nchi hizi zitaanzisha tena vikwazo vya Baraza la Usalama. Waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas Araghchi hapo siku za nyuma aliwahi kusema kwamba maombi ya shirika la IAEA yatapitiwa upya hatua kwa hatua na Baraza Kuu la Usalama la Taifa. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia, lakini ni kusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The World News. Naitwa Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uweze kuyajua mengi yanayojiri ulimwenguni kupitia The World News.